Kwa hiyo Mungu peke yake ndo achunguziki, Mungu peke yake ndo achoki, Mungu peke yake ndo azimii. Lakini mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu wa damu na nyama, yeye anaweza kuchoka, yeye anaweza kuzimia. Ndio maana watu wengi wanaanzisha mambo hawayakamilishi. Ndio maana watu wengi wanaanza vitu kwa spidi kubwa, lakini muda unavyoenda spidi inapungua. Ndio maana watu wanaanza na kiwango kikubwa cha kumaanisha, kadiri muda unavyoenda kumaanisha kwao kunashuka, kwa sababu kutokea ndani kuna hali ya kuchoka. Ndio maana mtu anaingia mahusiano leo, alafu baada ya miezi 3 anaanza kumuona yule mwenzake ni wa kawaida, anaanza kuona kama muhitaji. Pale hakuna pepo lililoingilia kati. Ndugu yangu, wala usiseme nimelogwa. Hakuna aliyekuloga, ila kilichotokea ni kwamba nature ya mwanadamu ni kuchoka. Imefika kipindi biology yenyewe inasema mwanaume anamchoka mwanamke baada ya miezi 3. Baada ya miezi 3 mpaka 4 anaanza kumkinai, anaanza kumuona wa kawaida. Ni nature ya binadamu. Ni nature ya binadamu akifanya kazi ofisi moja akaanza kuchoka kukaa pale kwenye ile ofisi. Ni nature ya mwanadamu. Ni nature ya mwanadamu kuanza kuomba kwa kasi, lakini baada ya muda fulani akachoka. Ndio maana ile andiko letu linalotuongoza la Zaburi 80 mstari wa 18 anasema hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Ni kwamba walikuwa wako mbele, wanaendelea mbele, lakini ghafla wakajikuta wanakuwa na shauku ya kurudi nyuma. Unaanza kutamani mambo ya kale, unaanza kutamani mambo ya mwanzo. Kwa nini? Ni nature ya binadamu. Ni nature ya mwanadamu yote ile. According to Isaya 40 kuanzia 28 mpaka 30, utaona ni kawaida ya mwanadamu kuzimia, ni kawaida ya mwanadamu kuchoka. Ni Mungu peke yake anayeweza kumsaidia mtu asichoke. Ndio maana tunapaswa kumuitia Mungu atuuishe. Eneo la kwanza ambalo unatakiwa kumwambia Mungu ni uishe ni eneo lako la maisha ya kiroho. Jana tumeliongelea sana kwa upana, nikakwambia shetani akitaka kukuzuia atakuibia ile njaa ya kuwa serious rohoni, ile njaa ya kuendelea mbele rohoni, ile njaa ya kukua sana kiroho, atakuibia. Atakuibia hicho. Kwa hiyo ni moja ya eneo ambalo linapigwa sana vita, kwa sababu shetani hataki watu wakue kiroho, kwa sababu mtu anavyokuwa rohoni, achana mwilini. Unaweza ukawa mwilini ni giant, lakini ndani ni katoto. Mtu anavyokuwa ndani, anaongezeka nguvu, anaongezeka utukufu wa Mungu. Akiongezeka utukufu wa Mungu, ana attract ufalme wa Mungu kwenye maisha yake, kwa sababu Bible inasema kwenye Mathayo 11:12, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakaomiliki. Kwa hiyo shetani anajua nimzuie huyu mambo yake ya kiroho ili asiendelee mbele, aendelee kuwa dhaifu. Anapoendelea kuwa dhaifu, hatamuona Mungu kwenye maisha yake, hatakuja kumuona Mungu kwenye maisha, kwa sababu Mungu anajidhihirisha kwa watu wanaopambana. Anasema ufalme unatekwa kwa nguvu, yaani wale ambao wanaweza kupambana. Ndio maana hata leo hii kama unasema kuna dhambi huwezi kuiacha, ni kwa sababu hujaamua kutumia nguvu. Paulo anaandika anasema hatujapigana kiwango cha kumwaga damu ili kuushinda uovu, ili kuishinda dhambi. Kwa hiyo ni wenye nguvu watakaokubali kuresto, kushindana, ndo watapata aina fulani ya viwango vya kiroho, ndo watapata aina fulani ya karama. Anasema takeni sana karama zilizokuu, takeni. Tunataka kwa nguvu, yaani kutaka ni kutumia nguvu. Akikuwa cha kwako, lakini unakitaka kwa nguvu. Kwa hiyo kuna watu watatembea na Mungu kwa kiwango fulani kwa sababu ya ule uwezo wao wa kutaka, wa kumlingana Bwana, wa kumaanisha. Yakobo alikuwa hana baraka, lakini alipomtaka baraka kwa nguvu alibarikiwa. Kwa hiyo shetani atakapotaka kurudisha nyuma, atakupunguzia kasi kwenye mambo ya kiroho, na tumeongelea sana hapo jana. Eneo la upendo wa kumpenda Mungu ni eneo ambalo unatakiwa kumwambia Mungu ni uishe kila siku. Mungu ni uishe kiwango changu cha kukupenda. What Bible says about loving God. Biblia inasema nini kuhusiana na kumpenda Mungu? Bible inasema kwenye Yohana 14:15, anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hiyo Mungu huwa apimi upendo wa mtu kwa mtu kukaa sana kusema Baba, unajua ninakupenda mpaka nywele zangu zinasisimka muda huu. Baba, ninakupenda mpaka macho yangu yanatamani muda wote yangeganda kwenye Biblia. Mungu wala hayo maneno hayamchanganyi, hayamchanganyi. Ila Mungu anakuwa impressed na maisha yako baada ya kuongea. Anasema Mkinipenda mtazishika amri zangu. Unaanza kwa kasi kuzishika amri za Mungu, lakini siku hizi unarahisisha. Kuna amri fulani unasema, oh, hizi hata Mungu mwenyewe anajua wanadamu hatuwezi. Hizi Mungu anajua hatuwezi. Kuna vitu Mungu ameweka ambavyo huviwezi ili umtafute akusaidie. Kuwa kitu hakiwezekani sio kwamba hakuna njia ukifanya kiwezekane. Njia ukifanya iwezekane kipo, aliyekiumba anajua ukiwezesha hicho kitu. My God. Sasa mtu anayempenda Mungu atafanya Mungu ampende huyo mtu. Kuna kaufunuo kachungu hapa kwenye Mithali 8:17, Mungu akufunulia hichi kitu au hautakuwa na masiara. Mungu nisaidie, niongezee nguvu ya kushinda dhambi, niongezee nguvu ya kushinda kupuuzia sheria yako, nipe uwezo wa kushika sheria yako. Anasema hivi kwenye Mithali 8:17, na wapenda wanipendao. Rudia tena, rudia tena kwa utulivu. Na wapenda wanipendao. Wanaompenda ni kina nani? Wanaozishika amri zake. Amewaidia kwenye Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii, mkikubali na kutii, mkikubali kuzifuata na kuzitii sheria zangu, mtakula mema ya nchi. Sio wote wanaokubali na kutii, ndio maana sio wote wanaonufaika na Mungu. Sio wote wanaompenda Mungu, it means sio wote Mungu anaowapenda. Basi usio ukasema tumishi anatupishanishia maandiko. Mungu anasema aliupenda ulimwengu, eh? Aliupenda ulimwengu wote. Eh? Viwango vya upendo wa mtu na mtu vinatofautiana. Vinatofautiana. Ndio maana kuna vijana wana umri kama wewe wanafanya mambo makubwa ya Mungu, lakini wewe hakuna unachokifanya hapa duniani, hakuna unachokifanya. Je, Mungu ambaye unamwamini sio Mungu anaomwamini wale? Mungu unayemuomba sio yule, ni yule yule. Lakini kuna kanuni rohoni imeshaandikwa, na wapenda wanipendao, na wapenda wanipendao. Ukipenda maarifa, maarifa atapenda kukaa kwako. Ukimpenda Mungu, Mungu atapenda kukaa kwako. Mungu akufungue macho ya moyo wako upate kuyaelewa maandiko. Tuendelee kwa eneo la kumpenda Mungu. Mwambie Mungu, nisaidie nikupende kama mwanzo. Kama mwanzo. Najua safari ya wokovu inapoanza watu anampenda Mungu kuliko hata kula. Anampenda Mungu kuliko kulala. Lakini siku hizi unapenda kulala kuliko Mungu. Unalala saa 4, unaamka saa 2. Ni bora hata uwe kama sisi unalala saa 8, saa 9, saa 10. Ukiamka saa 2 sawa, tutakulaumu umechelewa kuamka, lakini muda uliolala kwa kweli ni haki yako kuchelewa kuamka. Mimi ni kitu ambacho siwezi kuwahi kulala, siwezi. Sina matokeo yanaweza kunifanya niwahi kulala. Yaani sina, yani hakuna kitu kinachoweza kuniambia umeshafaulu hapa sasa wahi kulala. Hakuna. Hakuna chochote ambacho nimefanya kwenye kizazi changu kinachoweza kunipa uhuru wa kulala. Oh yes. Yeah. Kwa hiyo mwambie Yesu, uisha upendo wangu wa kwanza. Mwanandoa anapaswa kumwambia Mungu, uisha upendo wangu kwa mke wangu, la sivyo utaanza kuangalia vitu vingine nje. Lazima nature ya kibinadamu unachoka, usijidanganye ndugu yangu, usijidanganye. Kwenye eneo la mahusiano unapaswa kumwambia Mungu, niuishe kumpenda binti yako, niuishe kumpenda kijana wako, nisaidie nisichoke, nisaidie nisimchoke, nisimuone wa kawaida, la sivyo oh, tuendelee tu. Yeah. Kila eneo la maisha yako unapaswa kumwambia Mungu akuuishe tena. Mwambie Mungu akufanye upya. Leo nikiwa nimekaa, Roho Mtakatifu akawa ananitafakarisha vitu vya ajabu. Ni moyo wangu mpaka sasa hivi bado una hofu. Moyo wangu bado una hofu ya vile vitu, bado unaogopa. Bado kusema kweli mpaka sasa hivi sina utulivu. Moyo wangu bado unaogopa kwa vile vitu alivyokuwa ananiambia. Katikati ya vitu alivyokuwa ananielekeza, akaniambia kuna watu wengi watakufa kwa sababu Masao hujaamua kuwa serious. Kuna watu wengi watakufa na vilema vyao kwa sababu wewe hujaamua kuwasaidia watoke kwenye ukilema. Kuna watu watakufa na pressure kwa sababu wewe hujaamua kuwa serious. Kuna watu hapa duniani wataishi maisha ya mateso na umaskini kwa sababu hujaamua kuwa serious. Kuna watu watakufa na maisha ya dhambi kwa sababu hujaamua kuwa serious wewe, na watadaiwa, lakini damu yao itatakwa mkononi mwako. Si ndio Biblia inasema hivyo? Anasema Mungu atakapokusogeza karibu na mtenda dhambi, wala usimuonye, damu yake itatakwa kwako. Kwa hiyo Mungu kuna aina fulani ya watu anawaleta kwako uwasaidie, hawaponi. Hakuna kitu kinaniumiza kama Watu wamewahi kunitafuta, wana shida ya kusikia na hawakusikia. Kwa sababu Mungu anajua kabisa hichi kitu, mpaka mtu anakuja kukutafuta, Mungu anajua hichi kitu nimekiweka kwa huyu mtu, tatizo hakijafunuliwa. Bible inasema hivi, ukisoma Warumi anasema uumbaji wote unasubiria kwa hamu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Nadhani Warumi 8 anasema uumbaji wote unasubiria kwa hamu kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Yaani kujitambua, kufunuliwa ni wewe kujitambua. Anasema nini kwenye Zaburi 82 mstari wa 5? Ngoja tusome kwanza Zaburi 82:5. Zaburi 82:5 anasema nini? Anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Misingi yote ya nchi imetikisika. Yaani dunia nzima inatikisika kwa sababu kuna watu hawajajitambua wao ni akina nani. Kuna watu hawajajijua wao ni akina nani hapa duniani. Kuna vijana hawajajua wao ni akina nani, wanaishi vyovyote, wanafanya chochote, wanaenda popote, yupo na mtu yeyote, kila mtu ni rafiki yake, anapiga zinaa anavyotaka, anafanya dhambi, anaficha kwa kiwango cha juu. My God, hajajijua yeye ni nani, hajajua yeye ni nani, hajajijua yeye ni nani. Kuna vitu vimefungwa ndani yako, shetani anavijua katika ulimwengu wa roho, anaviona. Ndio maana anakufanya uipende dhambi. Wewe hautaki, atakulazimisha mpaka uifanye, kwa sababu anajua utakapokuwa serious na Mungu kuna vitu vitafunguka. Vikifunguka, kizazi kimepona. My God, karabashanda lagaduska ratuska manda legroduska manda. Roho wa Mungu ni rehemu kwa kufanya kwa udogo, ni rehemu kwa kufanya kwa udogo. Inapaswa ifike point uwe kama Samson, mwambie, oh Lord, give me a last chance. My God, my God, my God, my God. Nipe chance nyingine ya kuwa serious. Ya kuwa serious. Ndugu yangu, ngoja nikwambie ukweli. Mimi natamani ambacho mimi huwa ninakitamani ndani ni kuambukize. Narudia tena kukwambia, mimi sitamani kuhubiri, kusimama madhabahuni kuhubiri. Mimi sitamani watu wanijue. Mimi sitamani hicho. Mimi natamani nimjue Mungu. Mimi natamani nimjue Mungu, ndugu yangu, natamani nimjue Mungu. Natamani nimjue Mungu. Yes, katika njaa na katika prayer point yangu inayojirudia sana ni Mungu, naomba nikujue. Ndugu yangu, ni ngumu sana kumhubiri Mungu usiyemjua, ila ni rahisi kumwelezea Mungu usiyemjua. Paulo anasema kuhubiri kwangu na kufundisha kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za wanadamu. Leo hii tuna walimu wengi wanaojitahidi kushawishi akili za watu, wawe na watu wengi wanaowafuata, wawe na watu wengi wanaowakubali mitandaoni, wawe na watu wengi wanaowashadadia kila kona. Lakini Paul anaendelea point ya pili, anasema lakini haikuwa hivyo, ilikuwa katika ishara, nguvu. Anasema katika nguvu, ilikuwa injili yangu ilikuwa ni injili ya nguvu, demonstration of power. Listen, kuna watu wanamhubiri Yesu alafu wanajaribu kumtetea, alafu kuna watu wanamuonyesha Yesu alafu wanamhubiri Yesu. Wewe unafikiri nani atakayekuwa na matokeo? Nani atakayekuwa na matokeo? Lazima umwambie Mungu akuishi ile njaa tena ya kutaka kumuona. Wewe ulikuwa unatamani kuona malaika, ulikuwa unatamani kumuona Yesu, ulikuwa unatamani kuona mavision ya mbinguni. Yameenda wapi? Shetani amekata kwa sababu anajua hichi kinampa kasi ya kuomba, hichi kinampa kasi ya kufunga, hichi kinampa kasi ya kusoma neno. Tukichukue hichi. Asitamani, aone kama sio sehemu ya maisha yake tena, aone kama hakina umuhimu. Akiachana nacho tu, mambo yake ya kiroho yameacha. It's very difficult. Ni ngumu sana kumtumikia, I mean, kufanya mambo ya Mungu kama umtumikii Mungu. Ni ngumu kusoma neno kama ufundishi neno au uhubiri neno. Ni ngumu kuomba kama utumiki. Ni ngumu hata kama unaingia ibadani, ndugu yangu. Ni ngumu kuichukia dhambi kama utamani watu wengine wabadilike. Ndio maana shetani huwa anaiba that passion, ile njaa. My God, my God, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie mimi. Anza na mimi, uisha ndani yangu. Kuna mambo makubwa nilikuwa nataka yafanyike kwa ajili ya ufalme, nilikuwa natamani, lakini yameenda wapi? Yameenda. Mbona siku hizi ni kama sitamani chochote kinachofanyika, basi ili mradi kimefanyika. Sitamani chochote, sitamani tena ule ukuu ambao nilikuwa nautamani. Why?
Lazima umwambie Mungu akuuishe. Yaani kuna muda ndugu yangu hadi maneno yananiishia. Kuna muda ukweli ni kwamba umefundishwa sana kanisani kwenu. It's very true kwamba umefundishwa sana kanisani kwenu. Umefundishwa mengi. Oh yes. Umewasikiza watumishi wengi. Mchungaji wako kila siku anakufundisha. Ila ndugu yangu, nasikia tubaki hapa kwenye njaa. Usipokuwa na passion ya hichi kizazi kubadilika, utakuja kudaiwa maisha ya wengi yaliyokufa kwa sababu yako. Utakuja kudaiwa maisha ya wengi yaliyoharibika kwa sababu yako. Utakuja kudaiwa. Watu wengi watashindwa kuzifikia hatima zao zenye utukufu kwa sababu wewe ulishindwa kuwa serious waonyeshe njia. Wewe ndo uligoma kuwa serious na Mungu. Wewe uligoma kumtafuta Mungu. Mungu alipokuwa anakukumbusha sasa hivi, njoo mwanangu, rejea, utuishe nasi tuliitie jina lako. Wewe ukapuuzia, ukayaacha kwenye Google Meet yako, ukaachana nayo, ukaamua kuendelea mbele, ukasema nitakuwa tu hivi hivi, mbona maisha yangu yanaenda, sihitaji kucomplicate wokovu. Sio complicate wokovu. Kuna kiwango cha Mungu, kuna kiwango cha Mungu ambacho huwa tunakiongelea tu, ila hatujawahi kukiona. Tuna watu wengi wanajua kuongea habari za Mungu, lakini wenyewe hawamjui Mungu anayemzungumza, hawamjui. Paulo anasema akapita mahali fulani akakuta watu wanaabudu, lakini wamesema kwa Mungu asiyejulikana. Tatizo ndo linaanzia hapo. Wako wengi wanaofanya ibada, lakini unamwabudu nani? Hana jibu clear, hana jibu clear. Na kwa nini mpaka leo hilo swali hujawahi kulijibu? Kwa sababu ile njaa ya kumjua Mungu imeshauliwa, imeshauliwa na tamaa ya pesa, imeshauliwa na tamaa ya umaarufu, imeshauliwa na tamaa ya kupata vitu, material things, imeshauliwa na dhambi. Oh my God, Roho Mtakatifu akaniambia, Masao, this is master killer. This is master killer. Dhambi ni master killer. Mithali 7:27 anasema aliwaangusha wengi waliojeruhi. Mstari wa 26 anasema wengi waliojeruhi. Dhambi iliwaua watu wengi ambao ndani yao walikuwa na ukuu ambao kuzimu ilikuwa inaogopa. Ilikuwa inaogopa kabisa kwa hii kasi anayoendelea nayo huyu kijana. Hii kasi anayoendelea nayo huyu kijana, kuzimu iko kwenye matata. Kijana mwenyewe ana miaka 20. Akija kufikisha miaka 25 sisi tumeteketea, tumekufa. Tumepata cha moto. Kwa hiyo cha kufanya tumtengenezee dhambi ili akishapata dhambi akiifanya tukate maisha yake. Don't try sin. Usijaribu dhambi, usijaribu dhambi. Sure, I'm telling you. Paul anaandika anasema, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema iongezeke? Ni Warumi 6. Anasema tuende kufanya dhambi ili neema iwe kubwa. Anasema la hasha. Sisi tulioifia dhambi tutawezaje kuishi katika hiyo tena? Tuliokufa kwa habari ya dhambi tutawezaje kurudi tena kule? Shetani kuna muda anakutegea. Ngoja nikwambie ukweli. Wewe nogewa tu, niliwahi kufanya nikatubu. Niliwahi kufanya nikatubu. Niliwahi kufanya nikatubu. Kuna siku ameshagundua, my God, huyu ni prophet wa Gen Z. Katika maprofeti Mungu aliyoamua kuja kuwatumia ni Davis. Mungu ameamua kuja kumtumia. Sasa ili tumkate mapema, tumfanye aipende dhambi. Tumpe akili ya kuficha dhambi peke yake, akae apige dhambi, alafu atubu, ajisamee, atubu, ajisamee, atubu, ajisamee, alafu siku moja apige, tunamkata, tunamkata. Yaani area aende mbinguni sawa, lakini asiwepo tena duniani. Mungu akaendelea kutukuzwa hapa duniani. Vijana wengi wakabadilika kwa sababu yake. Kuna watu shetani anavyokutamani upaswe hata kuiwaza dhambi. Always watu wakiniambia Brother Masao unafanya vizuri, huwa nawaambia ndugu zangu niombeeni. Niombeeni, msishie tu na kunisifia, niombeeni. Niombeeni. Leo nikakutana na dada mmoja akaniambia, mdogo wangu, mimi sipaswi kukushauri. Wewe ndo unatakiwa unishauri kuwa serious na Mungu. Nikamwambia no, no my sister. Mimi nakusikia, mimi namsikiliza hata mpumbavu, hata mtu anayeongea pumba namsikiliza. Kwenye zile pumba zake naweza nikapata point. Namsikiliza ujinga anaoongea na usikiliza, okay, let's go. Nakupa muda wa kusikiliza. Hekima inasikiliza. Bible inasema hekima inasikiliza mambo ya watu wengine. Oh yes, hekima inasikiliza watu. Kwa hiyo mimi huwa nasikiliza watu, wewe ongea na kusikiliza, ongea, shuka, shuka, shuka. Pale leo kutana na mtu akaniambia, yaani unaitwa David na hutaki kusoma Biblia. Nikaishia kucheka.
I know mi Bible nasoma. Lakini akaniambia jina lenyewe David na Biblia hutaki kusoma, nikaishia kucheka. Eh, yeah, nasikiliza watu. Nasikiliza watu. Yule dada akaniambia mimi ndo natakiwa nijifunze kwako. Wewe ndo unisaidie niwe serious na Mungu. Nikamwambia no my sister. Mungu anatusaidia wote. Akaniambia lakini mdogo wangu mimi nakuombea tu usije ukafika sehemu ukageuka ukamwacha Bwana ukarudi nyuma. Nikamwambia dada, katika vitu umeongea hapo, umeongea point, endelea kuniombea, sio tu unisifie nafanya vizuri, no. Anasema aliyesimama angalia asianguke. Ngoja nikwambie, kuna anguko na anguko. Kuna mtu akianguka wala shetani atikisiki. Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Mimi nina magrupu mawili ya WhatsApp, moja lina watu zaidi ya 1,000, la pili lina watu zaidi ya 850. Alafu mimi nina mamenti zaidi ya 100 wananifuatilia, wanajifunza kwenye maisha yangu. Siku ambapo Brother Masao anaanguka, yani kwa hapa Mungu aliponiweka hapa juu, sijafika juu, hapa tu aliponitoa tu chini, miguu yangu haigusi chini, akanisogeza juu kidogo. Nikianguka kuna kamtikisiko katatokea kwa vijana zaidi ya mmoja. Kuna anguko la mtu, nadhani kuna mtu shetani anatamaniki siku zote aanguke. One day nikamsikia mtumishi mmoja anasema, yani anamwambia mwenzake, yani ungeanguka pale ningekucheka sana. Yani cha kwanza ningekucheka sana. Nikasema my God, my God. Mtumishi wa Mungu, hujui unachokiongea. Kuna watu hupaswi kuwaombea anguko na kuna watu hawapaswi kufanya dhambi. Yaani shetani anamtegea tu hiyo siku afanye dhambi akate. Ni kama Adam tu, moja tu, moja tu ya kula tunda inakutoa kwenye bustani ya Eden. Sharabahuske brende mesko manda la baboni. Shauku ya kumjua Mungu, shauku ya kumjua Mungu huwa inafanya mtu aikimbie dhambi. Anasema mkaribieni yeye mkiwa na mikono misafi. Lazima tu kuna kitu ndani kitainuka, kitaanza kufanya uishi maisha matakatifu. Nakwambia nimewahi kukaa ndani, akaingia binti, tukawa ndani wawili wawili tu, tuko ndani wawili, mimi na yule binti. Na yule binti akaanza kuchange attitude, the way anaongea, the way ananiangalia, anavyo play kwenye simu, ana play vitu tofauti. Alikuta anaangalia movie action. Kipindi hicho nafuatilia movie from 3 I think from 4 nilikuwa bado nafuatilia movie, namtumikia Mungu, lakini still nilikuwa nafuatilia movie, ila siku hizi siwezi. Sio kwamba ni dhambi, ila mimi binafsi siwezi. I don't have passion. Sina hiyo appetite na movie. Kwa hiyo nikawa naangalia movie, akaja akaniambia, "Oh, unaangalia movie gani hizo? Unaangalia movie gani? Toa, weka hii hapa." Akataja sijui movie gani ya kile. Ile movie imejaa maudhui ya kimapenzi tu. Binti akaanza kuchange nikiwa naye. Hakuna mtu yote ambaye dunia hii angejua kama Masao alala na yule binti. Hakuna mtu yote ambaye angejua. Nilikuwa peke yangu. Mungu pekee ndo angejua. Lakini nilikimbia. Nilitoka nje, nikiwa nje ndo nawaambia simu yangu hapa nimepigiwa, nadhani nilimwambia kama sio church, nadhani nilimwambia mjini atoke. Na wakati huo kulikuwa na wengine wawili kila siku wananiwinda. Mmoja kila siku ananiambia natamani nije nikwambie kitu. Kwa nini usiniambie hapa? Anatamani aje nyumbani aniambie kitu. Na nyumbani nilikuwa nakaa peke yangu. Nakwambia ukweli. Nini kilikuwa kinanifanya? Sio kwa sababu watu wananiona. Sio kwa sababu mchungaji wangu ananiona ndio maana nashinda dhambi. No. Na passion ya kumjua Mungu. Kuna vitu ndugu yangu nimepata access ya kuviona vya kimungu. Kuna vitu nimepata access ya kuvisikia. Always nikivikumbuka, hata vya giza ambavyo nimewahi kuviona. Nikivikumbuka hakuna mtu ataniambia hakuna Mungu, hakuna mbingu, hakuna kuzimu, hakuna. Wewe uliamua kuchagua hivyo sawa, ishi vyovyote. But nina evidence kwenye moyo wangu. Nina evidence. Ndio maana kuna muda nalia tu. Sinaweza nisiongee, lakini nikawa nalia. Naambia, oh Lord help me. Help me. Njaa isije ikafa ya kukutaka. Njaa isije ikafa. Kwa sababu siku itakapokufa dhambi inakuja. Dhambi inakuja. The day prayer point ina change, sio kumjua Mungu. Inaanza Mungu nipe pesa. Ndugu yangu, dhambi itakuja. Sio watu. Mathayo anasema kwenye Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mtafute kwanza Mungu. Ayubu anakwambia mjue sana Mungu ndio uwe na amani. Kwenye mambo mengine huku amani inakuja baada ya kumjua Mungu.
Na bwana mdogo shetani anajua ukiwa na ile njaa, consistency ya kumtaka Mungu, hawezi kukupata. Ndio maana amefanikiwa kukuibia akakupa njaa ya movie. Amefanikiwa kukuibia akakurudisha kusikiliza secular music, miziki ya kidunia. Amekurudisha saizi unafuatilia comedy za ngono au shtuki. Amekurudisha saizi unaongea chochote. Ulikuwa unalinda kinywa chako, lakini you speak anything. You don't care, you post anything. Unaposti kitu chochote. Unaposti kitu chochote. Kwa sababu passion yako imeshaharibika. You don't have the same passion as you begin the journey. Ulianza safari ukiwa na passion nyingine, lakini katikati ya safari ikabadilika. Ndio Mtume Paulo anawakuta Wagalatia, anawauliza, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Kwa sababu akuwaacha vile, akuwaacha vile. Kuna muda Mungu anakuangalia anasema, oh my God, Masao, ni nini kilichokupata? Ni nini kilichokupata? Mbona lile ombi nililokuwa nalipenda la Baba nataka nikujue umeliacha wakati unakaribia kukutana na ufunuo wa Kristo kwenye maisha yako. Nimeshaandaa appointment, wewe unaacha kuomba, unaacha kwa nini? Ngoja nikwambie, sometimes kuna vitu uvioni, ila ufalme wa giza unaviona. Mapepo yanajua, yanajua. December 2026 huyu jamaa atakuwa kwenye mfungo wa tatu kavu. Hapo amefunga miezi mingine yote huko, akiwa ni tatu kavu, Yesu atamtokea. Huyu atakuwa ni kijana mdogo anayefanya miujiza na ishara Tanzania. Mwezi wa kwanza unaambiwa una vidonda vya tumbo. Mwezi wa kwanza unasema ngoja mwaka huu kidogo nile, nimefunga sana miaka ya nyuma. Yesu ndo anasema mtu mmoja akawa amepanda mazao, alafu akasema ngoja nikavune, nikae nifurahie kazi ya mikono yangu. Yesu akamwambia, mpumbavu wewe, hujui Bwana wako anautaka uhai wako usiku wa leo, watakuja kuuchukua uhai wako. The day una relax ndo kama usiku, mwivi anakuja anapanda magugu katikati ya ngano. Unashangaa ulikuwa una mipaka vizuri na watoto wa kike, inapungua. Oh Lord, oh Lord, help me. Help me. Shabadusa mande. Karamanduske bregida. Nisaidie Baba, nisiwe mwongeaji tu. Nisiwe nafundisha watu utakatifu alafu mimi nikafa sirini. Yesu nisaidie. Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine alafu mimi nikaachwa. Nisije nikawahubiri wengine mimi nikaachwa. Tuna wainjilisti wanajua kukunja sura na kukaza sauti, lakini analegea kwa binti, analegea, anakuwa mlaini kuliko ngano, anakuwa mlaini kuliko mafuta, analainika, anaongea sauti ya kike na madhabahuni anatukazia sauti. Kwa kila binti anaongea sauti ya kike kutega mabinti. E Mungu, nisiwe mimi. Kuna shuhuda mbaya za watumishi nimezisikia. E Mungu, nisiwe mimi, nisiwe mimi. Masupragida lepronda scombra gedusa mahanda la baboria. The same passion, oh Lord, the same passion to love you, to love you more than ministry. Nikupende kuliko huduma, nikupende kuliko huduma, nikupende kuliko huduma, nikupende kuliko huduma, nikupende kuliko fedha, nikupende kuliko fedha. Na yakumbuka mambo matatu aliyonifundisha baba yangu mwanzo wa mwaka huu. Akasema, shinda roho ya kupenda fedha, shinda roho ya zinaa, shinda roho ya kiburi. Ee Mungu, niondolee hivi, maana vitaua njaa ya kukutafuta, vitanifanya nishindwe kulia tena, vitanifanya nishindwe kukuabudu kwa machozi, na ni kitu ninachokitaka, ninataka niendelee hapo. Masumbre degedebelegedesh le parudegebelisko mbragida mande le prodia mahuze brende gedegelegus le prande getekibronda gadagaboria. Nisipende madhabahu kuliko ninavyokupenda wewe, nisipende kuhubiri kuliko kukemewa na wewe. Masumra teliza duga le kobranda katebragida le paruse kebeligonande egraduza. Show me mercy, Son of David. Show me mercy, show me mercy, show me mercy. Show me mercy. Kabona. Kabona masunda la baguria. Empronde getuza, empronde keberuska ndabaria. Regedusa mande, regedusa mande. Moyo wangu usije ukaharibika, moyo wangu usije ukaharibika. Leo asubuhi nikawa nasikia moyo wangu ndani unaugua. Unaweza ukaniona nje nacheka, lakini ndani moyo wangu ulikuwa unaugua. Moyo wangu ukawa unamwambia Mungu, nisaidie nisiharibike, nisaidie nisiharibike. Akili yangu naambia Mungu, usaidie moyo wangu usije ukaharibika, usaidie moyo wangu usiharibike. Oh, mercy, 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 Son of David.
Mercy, mercy, Son of David, look upon me with your mercy. Mercy, mercy, Son of David, look upon me with your mercy. My God, have mercy on my life, have mercy on my ways. Masuprediga leduza balanga lagadiga bronoske teberiadas. Renusa ketevla gida mahuska brandi gababoria. Renota kabaranda skopregida, niamshe tena. Niamshe tena, niamshe tena. Malaika wa Bwana anamtokea Gideoni, anamwambia inuka shujaa, masupra katuza lekomra teligaduze eparo na skanda la gaboria hey, rababashanda la baragaduza. Moyo wa kumpenda Mungu ndo kitu Mungu anakiamsha leo. Moyo wa kumpenda Mungu. Mungu akamfuata Petro akamwambia, Simon Petro, je, unanipenda mimi? Unanipenda mimi Simon Petro? Akamwambia, na wewe wajua Yesu, wewe wajua. Yesu akamuuliza tena, Simon Petro, unanipenda kweli wewe? Unanipenda? Simon Petro akamwambia, wewe wajua, wewe wajua. Yesu akamuuliza mara ya tatu, Simon Petro, unanipenda kweli wewe? Unanipenda kweli wewe? Inawezekana kuna mtu ni swali Mungu anakuuliza, unanipenda kweli wewe? Ili ajue anakuletea pesa, utaipenda pesa kuliko yeye, utaipenda pesa kuliko yeye. Anakuletea mwanamke, anaruhusu mwanamke aje. Je, unampenda mwanamke kuliko yeye? Anaruhusu huduma yako ianze kuleta matunda, anaruhusu watu waanze kutoa. Je, utaanza kuwekeza kwenye huduma kuliko yeye? Mahusiano yako na Mungu yamekatika, lakini still una ujasiri wa kuendelea kusimama na kuendelea madhabahuni. Kama una mana mana masina na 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 usaligabaha. Restore my soul, restore my soul, restore my soul, restore my soul, restore my soul. Niuishe tena, niuishe tena, nifanye upya nami nitaliitia jina lako. Nifanye upya Mungu wangu. Sabona mahanda la baboria eparuska ndagaduza baboria reketa belesko ndagabira bahus. Take away pride, take away pride, take away pride. Nipe ile ibada ya kwanza, nipe ile ibada ya kwanza. Nilikuwa na kuabudu kwa unyenyekevu mkubwa, nilikuwa na kutamani kwa kina. Oh my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Shadows. Ukisikia kulia we lia tu, lia tu. Ukisikia kunena nena tu kwa lugha, nena kwa lugha. Tunamfanyia Mungu ibada, we mfanyie ibada binafsi, mfanyie ibada binafsi, mfanyie ibada binafsi. Masupaladuza eparude gebeliska mragida baboria lekronde skopregida. Kuna watu mtakuja kulaumiwa kwa kuwa kizuizi cha uamsho kwenye kizazi chako. Kuna watu mtakuja kulaumiwa kwa sababu ya kujihurumia, kwa sababu ya kujihurumia. Mtu anayempenda Mungu atalipa gharama ya kumwona Mungu. Musa hakumuona Mungu kizembe kwa kumwambia tu Mungu, nionyeshe utukufu wako. Musa anakaa mlimani siku 40, anatoka, amri zinavunjwa, anarudi tena siku 40 na zaidi. Ukisoma aliongeza sita na zaidi. Masupa luza dige brande toliga baha, na hapo imeandikwa mara mbili tu. You don't know the life of Moses. My Lord, my Lord, restore me. Restore the seed of purity inside me. Restore it, restore it. Purity, purity, purity. Purify my thoughts. Purify my heart. Purify my steps. Yesu, takasa mawazo yangu, takasa moyo wangu, takasa akili yangu, takasa hatua zangu, takasa, weka mbegu ya utakatifu. E Mungu, e Mungu, remona na masina na nusa le baruda gadia. Mungu, nikaona kitu cha ajabu, nikaona kitu cha ajabu. Ayubu alikuwa anaishi maisha ya ibada, alikuwa anaomba, lakini ulipokuwa unamtambulisha ukaanza na mcha Mungu, anajitenga na uovu. Karabasanda la baboria. Maombi yangu bila kujitenga na uovu, hakuna kitu kitaletwa kwenye kizazi changu. Nisaidie kina cha utakatifu kitawale maisha yangu, nipe zile sifa za Kristo kwenye maisha yangu, zile zitanifanya nikutafute, zitanifanya nikutafute. You are my prototype. Remanananasina kaduska mbeliga bahus karabash karabash, my Lord, My Lord, restore, restore, restore the fear of God inside me. Kuna ndugu yangu, ulikuwa una hofu kumtenda Mungu dhambi, ila siku hizi una ujasiri wa kusema nitatubu, wa kusema nitatubu. Kuna kitu adui amekiiba, kuna kitu kinaitwa hofu ya Mungu, hofu ya kumfia Mungu. Sharabaus hey, manuska brande kebelikrodosa mahande lebeuria ayabahus karabahan, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen, amen, hallelujah, hallelujah. The day utakapotambua asili yako ni moto, utamtafuta sana Mungu ili ile asili ionekane. Anasema kwenye Waebrania 12:29, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Alafu anatuambia sisi ni wana wa Mungu. The problem hujaamua, na shetani amekuibia ile njaa ya kuendelea kuwa moto, ameiba. Nami nipo hapa kukuamsha tena iamke ile njaa. Huwezi ukanisikiliza alafu kabaki vile vile, huwezi. Can't hear me and remain the same. Huwezi. Masumra dia aduska. Maneno yangu ni roho tena ni uzima. Maneno yangu ninayokuambia ni roho tena ni uzima. Ya. Ndugu yangu, kuna muda tunaweza tukahubiri deeper revelations. Mimi ningetaka nikufundishe, I'm a teacher, ningekufundisha tu mavitu mengi, ila nakwambia ukweli, umefundishwa mafunuo mangapi, ila haujabadilika. Unasikiza audio ya Brother Masao unasema, oh, I need to wake up, natakiwa niamke, lakini ukienda ukifanya kazi moja unasahau ile audio, unasahau kutilia mkazo kile kitu. Nakupa siri, umeibiwa ile njaa ya kumjua Mungu. Hicho ndio ulichoibiwa. Rababas kamanda rababas konaya rebedo zamahura babushi. Kuna njaa ulikuwa nayo wewe, kuna njaa ulikuwa nayo wewe, hiyo ndo imeibiwa. Ndio unapaswa kumwambia Mungu, nirejeshe njaa ya kwanza. Napenda wimbo wa Rehema Simfukwe wa Bubujiko, naupenda sana. Anasema bubujiko la kwanza alimo tena ndani yako, halimo. Lile lilikuwa linaongozwa na passion ya kukujua, na kwa kuwa Biblia inaniambia kwenye Isaya kwamba mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyenyekevu ndio Mungu anayemwangalia. Ndio maana nilikuwa nakufanyia ibada za unyenyekevu, lakini kwa sababu ile njaa imepotea, I don't care tena, naishi kwenye wokovu, sijali nikujue sikujui, unaniona unioni, unaniangalia uniangalii. Ndio maana maisha yangu yamekuwa hivi yalivyo. Karamanda saka branda katobra diga man rapasuta. Nakwambia ndugu yangu, kuna mtu unaishi maisha ya dhambi, you hide it. Unaficha, mchungaji wako hajui, mentor wako hajui. Wewe nikwambie, that is a knife, ni kisu kinachokukata wewe mwenyewe, kimenolewa pande zote mbili, kinaanza kukujeruhi wewe. Huo ni moto, anasema kwenye kitabu cha Mithali 6, Mithali 6 mstari wa 28, anasema je, ni nani anayeweza kukumbatia auzime moto kichwani mwake? Ni nani? Ni nani huyu? Ndio mtu anayeficha dhambi. Oh my Lord, my Maker. Shako prateska prante beledus. Kuna watu wengi watakufa kwa sababu hujaamua kuamka. Davis, kuna watu wengi watakufa na magonjwa kwa sababu hujaamua kuwa serious na Mungu. Neema ya uponyaji ikawa activated ndani yako. Hujaamua, hujataka kuwa serious. You don't want to be serious. Hutaki, sio mambo yako. Umekubali uokovu ule ule ambao umewafanya wengine wana makanisa ya kawaida. I don't judge anyone ministry. Nakwambia ukweli. Maamuzi yanayofanyikaga mwanzo ndio yanayoamua mwisho. Maamuzi yanayofanyika mwanzo wa safari ndio yanayoamua mwisho wa safari uweje. Maamuzi ya kuwa na huduma kubwa, kuwa mkuu, ndio itakayoamua uwe mkuu. Kama hujadecide hicho kitu, waimo sana mahuza barusi mande. Kuna mtu umeibiwa njaa ya kuwa mkuu. Before ulikuwa unajiona mtu mkubwa, ulikuwa unajiona mtumishi mkubwa, lakini siku hizi chochote, oh, una tena ile njaa ya kuwa na ministry kubwa, una tena. Ndio maana maombi yako yamekauka. Karamando skabrande ketebregida lecrovandes cobra galagaska mahura bahusi karamando scobra intelegredosa mazumbra gaveliga branda barababori, katika jina la Yesu.
Mungu aamshe tena. Mungu aimona sita dia velasco mreida baburia. Hebu weka mkono wako kifuani nikuombee. Shagaduza, shagaduza. Le kronde skopregida. Baba, amsha tena chochote ulichokiweka ndani yake huyu mtu kama mbegu ya kesho yake yenye utukufu, kiamshe. Shauku ya kufika popote ili utukuzwe iliyokuwa ndani yake ikapotea, iamshe tena, iamshe tena katika jina la Yesu. Ile shauku ya kuwa na biashara kubwa, ya kuwa na huduma kubwa, ya kuwa mtumishi mwenye matokeo ya kutisha kwenye kizazi chake, iamshe tena. Rapos kabrande legedegedegedegedebos karamando skopregida, katika jina la Yesu. Kwa kumalizia, eneo lingine ambalo unapaswa kumwambia Mungu akuuishe ni eneo la kumbukumbu. Kuna ahadi Mungu amekuahidi, you will be somebody, you will be somewhere after some days, lakini shetani amekusaulisha vile vyote. Ndio maana bado una nguvu ya kufanya dhambi. Ukumbuki kwamba kufanya dhambi kuna promise utaziua, kuna uaminifu utaupoteza, Mungu hatakuamini kwa vile vitu. Kusahau, usahaulifu. Rapatuza dige brandoska pregida zebronoske mahanda legaduska manda. Inua sauti yako, mwambie Bwana Yesu ni uishi, ni uishi tena. Kwa dakika chache, mwambie Yesu ni uishi. Karabashanda lagabarados leko brande kete kete bregede geledia mahanda raposke branda katabaradosia. Tuna dakika 5 za kuomba kwa kumaanisha. Rateketeke belegeduza repetuske brende keteke belegede gede gede belegede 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 belegedia ratuze ratuze mezubranda gadagila rebeduska rebeduska leberduske endelikreduza rebeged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 e brogodogodogodogodos retepelaska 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 jeduske brandekete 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 zubrandeke belugo brondeke belugo brondoko belige belagalagadagaduske retekezede esobraniga meloko brande meloko brande regede buske bregede belegede bregede beleguda baragada gada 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 baragada bragada baragada bragada baragada bragada baragada bragada baragada Robenuza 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 Robenuza. Ulikuwa na shauku ya kusikia sauti ya Mungu. Rabababa shebelebelebelebe zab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 a rebeduze beledia zebeluza zebeluza lebeduza lika laga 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 lagadu le parugudu zegelegeliga mahuza leseze bredila zebrande lekoska embrele luzo bradiama rebelegedegedegedebelebedegedebelegedebelegedebelegedebelegedebebe masopra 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 eparuga lagaduza lagaduza. Ulikuwa una passion ya kuwa na huduma kubwa ya uponyaji, shetani akakuibia ile passion. Mungu anarudisha, Mungu anarudisha. Rebeduza rebeduza brendegedegedegedegedegedegedegede bros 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 bros. Oh my God, my God, ulikuwa na passion ya kuja kuwa na familia yenye mfano wa kuigwa, lakini unashangaa sasa hivi unasema Mungu yoyote yoyote tu raduze bredege belegedegedegedegedegedegede bosa brande eparagadagadagadagadagadagadagadaga bros. Shetani akishindwa kukuzuia huwa anakubadilishia direction, ndio maana unashindwa kusimamia maamuzi unayoyafanya. Rapasco brande kepradia braduza repelicos capradiga mande lecro badiza eparuske brandike brodoza brante beboria Brante beboria, brante bezuda, brante bezuda, recosa brandeke legrodosia da bonde, jaka parude kebelisco branda baboria, jebeluska bregida mande, Jebedegedebedegedebedegedebedegedebedegedebedegedebedegedbeduza. Raposke, raposke, branoska mande, branoska mande. Japalagalagalagalagala. Japalagala bara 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 baburia. Masu pregida, masu pregida. Rapapapapa, sepalabababa. Zeka parabadabadabadabadaboria. Rapasata babonde, rapasata babonde, rapasata bonde. Zuda gada boria bazuda hande leparuske. Sekumbragaduge, sekumbragaduge, jegedebedegedebedegede.